Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Big thing leo ni Oktoba 3, 2019. Mimi ni Danzo update wako kila siku, and ukisikia sauti yenye furaha ujue nipo hapo kwa ajili ya kuhakikisha unazipata kali mob na zenye ujazo mzito wa kuitwa updates kutokea SamMisago Updates. Jana Septemba 2, 2019 ilikuwa ni siku ya mfano wa kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Big shout out pia kwake kwa sababu ndo ilikuwa ni siku ambayo mpenzi wake Tanasha Donna anajifungua mtoto pia na kuwa mtoto wa nne kwa Diamond Platnumz na wa kwanza kwa Tanasha Donna. Sio story. Story ni kwamba kama Diamond Platnumz ni baba kwenye muziki, basi tayari ameshazaa watoto wengi sana kwenye game ya muziki. Na maanisha atakuwa tayari ameshakuza vipaji vingi sana. Diamond Harmonize akiwa ni firstborn wake, Rayvanny, Queen Darleen, ingawa Queen Darleen alianza kitambo kidogo, Lava Lava, Mbosso pia, ingawa Mbosso pia alianza kitambo lakini kama kundi, lakini kama solo artist alikuwa mtoto wa Diamond Platnumz. Yani alikuwa introduced na Diamond Platnumz kupitia record label ya WCB Wasafi. Sio story. Story ni kwamba baadaye kukawa kuna ukubwa zaidi wa story kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwa watu kumfananisha Harmonize na Diamond Platnumz. Oh bwana amefanana na Diamond nini nini. Diamond kila njia ambazo walikuwa wakipita akamuonyesha Harmonize, and there Harmonize akawa mkubwa sana. Mwaka huu zikaanza taarifa na story kwa uchini chini kwamba kuna uwezekano Harmonize anataka kuondoka WCB Wasafi, story ambazo watu wengi walikuwa wanahisi tu na wao hawakuwahi kuweka dot ya kufanya interview na kufungukia kitu kama hicho, kikabaki kuwa story tu. Baadaye kupitia Block 89 ya Wasafi FM, Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz ambaye pia ni meneja wa WCB Wasafi, akaamua kutufungukia kwamba ni kweli Harmonize ameleta barua ya kuterminate mkataba wake, na hiyo ilikuja baada ya vimbwanga pamoja na vituko kibao vya Harmonize kufanya vitu ambavyo vilifanya Sallam SK kudai kwamba Harmonize moyo wake uko nje ya WCB, lakini mkataba tu ndo unamfanya anakuwa pale. Watu wakajiuliza kivipi, akadai kwamba ameleta barua ya kuterminate mkataba huo. Sio story. Story ikaja kwamba Harmonize mwenyewe akafuta signed under WCB kwenye bio yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaiacha hashtag WCB for life. Watu wakasema aha, kweli Harmonize anataka kuondoka, lakini mbona kiroho safi tu, kama anataka kuondoka si kiroho safi? Kiroho safi. Meneja kama Mkubwa Fella akadai kwamba Harmonize anataka kuondoka kiroho safi, and that's why aliamua kuandika barua, kwa maana kwamba yuko tayari kufuata taratibu zote za kuondoka WCB Wasafi. Sio story. Story ni kwamba baada, inaonekana, inasemekana baada ya kumaliza mkataba wake Harmonize aliamua kufuta pia ile hashtag WCB for life na kutoa kabisa. Kwa hiyo kwenye bio yake hakuna nembo wala sehemu yoyote inaonyesha kwamba alishawahi kuwa memba wa WCB Wasafi. Shanielewa uzuri. Jana birthday ya Diamond Platnumz, moja kati ya washikaji ambao wamemleta kwenye game, watu waliamini Harmonize atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watamwandikia caption ndefu sana Diamond Platnumz na kuonyesha jinsi gani anamshukuru kwa kile ambacho amefanyiwa kwenye game. Mpaka leo tunamfahamu Harmonize, lakini wapi? Wakati tukihisi labda Diamond atachezea posti kwenye account ya Harmonize, Harmonize akajiposti mwenyewe akaandika new song, yani akaweka vile vimoji vya muziki anytime soon. Watu wakawa wanasema ah, labda muda bado, mbona watu wengine bado hawajapost. Tukaenda kidogo tukaona ameposti gari yake ya mgahawa ambayo anatarajia kwenda kugawa vyakula mtaani na kuishushia caption ya kuwaambia jinsi gani tunapata mgahawa, na mwisho wa siku watu wakahisi labda muda bado, labda bado atamposti tu, lakini wapi? Wakasema ngoja tuangalie kwenye Insta story yake, labda kamposti. Wapi? Kwenye Insta story yake Harmonize aliendelea kupromote vitu tu ambavyo vinamuhusu yeye peke yake. Jamani, Harmonize hata kumpa hongera kaka aliyekuleta kwenye game ya Bongo Flava kwa kupata mtoto. Ngoja tusubirie posti. Wapi? Mpaka leo hakuna posti yoyote iliyotokea kwenye account ya Harmonize ikiwa inampa hongera Diamond kupata mtoto au hongera ya kuongeza mwaka mwingine. Na hii kwa watu wengi imechukuliwa labda kuna uwezekano wawili hawa walikuwa wana matatizo before ya kuterminate mkataba wao. Kwa hiyo walivyoamua kuterminate mkataba wake Harmonize ni kama vile Beef limekuwa kubwa sana, wao wameamua kila mtu afanye biashara zake, ashike 50 zake. Je, ni sawa kwa Harmonize kuendelea kumchunia Diamond Platnumz hata kama walikuwa wana matatizo? Hebu naomba nikutane na comment yako alafu mimi napita nayo za day one. Mimi ni Danzo, update kwa kila siku na hakikisha hazikupiti. Make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kwa kupitia Instagram na Facebook SamMisago, Twitter sisi tunatumia SamMisago TV. For now mimi nakaa pembeni.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.